Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto nne unaanza kuwa msafi mbele ya Kristo. Ukiota ndoto hizi nne, jua umeanza kuwa msafi, na hapo utampendeza Yesu na ataweza kukusaidia. Soma kitabu cha Ezekieli 16:35 mpaka 38. Lakini kwenye kile kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia shetani yeye ni kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini maandiko anasema kwamba tumpinge shetani na kumtii Mungu, na hakika shetani atatukimbia. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Leo nataka nikufundishe, ukiona haya basi umeanza kuwa msafi na mkono wa Bwana utaweza kuzungumza na wewe. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa upo unatupa uchafu au unafagia uchafu au unaondoa uchafu mahali unauzika au unautupa au unauchoma moto. Kuona hivyo, hiyo ni ishara nzuri sana. Uchafu ni ishara ya laana, mikosi, wasiwasi, mashaka, kukosa neema ya Mungu. Unapoona unautupa, ina maana unaondokana, unajitakasa, unajiosha, ina maana unaanza kuwa msafi kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya pili ni ndoto unakataa kufanya zinaa ndotoni. Ulishawahi kuona unakataa kabisa, kuna mtu anakulazimisha ufanye naye zinaa, lakini unakataa kufanya zinaa ndotoni. Ni ishara ya kuchafua mwili wako, ishara ya kutenda dhambi, ishara ya kukosa utakatifu, ishara ya kuondokana na usafi wa kimungu na kukaribisha mlango wa shetani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto ule wa kwanza 6:18 mpaka 20 anakataza tusifanye zinaa, kwani tunachafua Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya miili yetu. Lakini ukisoma pia kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza 11 mpaka 11 anakwambia tunapokuwa rafiki wa dunia tunakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo kumbe lazima tuwe tayari kuheshimu miili yetu. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unafunikwa nguo, na inawezekana ulikuwa unashangaa kwamba haujavaa nguo, uko uchi, au inawezekana ulikuwa peku ila umepata viatu, au ulikuwa huna nywele, ulikuwa kipara, unashangaa nywele zinaota, zinarefuka. Hizo zote zinakuwa ni ishara kwamba Mungu anakuvisha utukufu. Kumbuka, nguo kuvikwa ina maana ni ishara ya kupata utukufu, kupata heshima, kupata kibali, lakini pia kukumbukwa na Mungu. Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono, lakini pia anasema na sisi. Tunapokuwa tunazungumza na Mungu, Mungu siku zote atatumia mafumbo, atatumia ishara, atatumia alama, atatumia namba. Hayo yote ni mafumbo. Kwa hiyo lazima sisi kama Wakristo tuwe tayari kuyafumbua ili tujue Mungu anamaanisha nini. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unapata vyombo vipya, au unapata kikombe kipya, au unapata vitu vipya. Ni nini kitu kipya ambacho unakuta umekipata? Unapoona kitu kipya umekipata, hiyo ni ishara ya baraka. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi 23 ule mstari wa mwishoni pale, anakwambia na kikombe chake kinafurika. Kikombe au kifaa chochote cha kiroho au chochote kile kifaa kinapokuwa kipya, ina maana ni Mungu amekuheshimisha. Kumbuka, lazima utofautishe vitu hivi, ndoto, ili uweze kuitofautisha kwamba huu ni mpango wa baraka au hii ni laana. Kitu cha shetani ni kitu kibaya, kisichofaa, kisichopendeza, kitu kinacholenga kukuumiza, kukuharibu, kukutesa. Lakini kitu cha Mungu ni kitu ambacho chema, cha baraka, cha mafanikio, cha kuwa na amani. Kwa sababu unapokuwa na Mungu au Mungu anapojifunua na ikawa ni baraka, ina maana ni kitu kizuri ambacho kitakupa neema. Lakini ukiona kitu chochote kisichoeleweka, ina maana hiyo ni kazi ya shetani.
Soma kitabu cha Yohana 10:10 ndo utaweza kugundua ni nini namaanisha, kwa sababu shetani yeye kazi yake alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu yeye alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapokuwa umeota hizi ndoto, mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante kwa kuwa umenibariki, umenitakasa, umenifungulia milango na marango mapya. Baada ya hapo, hakikisha unaomba rehema, unamwambia Mungu akusamehe kama kuna makosa yoyote, lakini wasamehe wote waliokosea, ili sasa baraka zianze kumiminika kwenye maisha yako. Baada ya hapo, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, na hapo ndipo utaweza kumwambia ili aagize malaika waanze kukuhudumia na kukusaidia. Kumbuka safari na maisha yako hapa duniani, unahitaji kanuni za kiroho zaidi kuliko kanuni za kimwili. Watu wanaoteseka, wanaumia, wanahangaika, wanakosa mwelekeo hapa duniani ni wale watu ambao badala ya kujua mahesabu ya kiroho walipambana kujua ya kimwili. Leo mambo yamebadilika. Kumbuka Yesu anadiri na roho, Mungu anadiri na roho. Maisha yetu yako rohoni zaidi ya mwilini. Unapoweza kuteka na kutawala rohoni, utafanikiwa kirahisi. Ndio maana nimeandaa vitabu, vipo vingi zaidi ya vitabu 100 sasa, ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kubadilika. Unahitaji vitabu juu ya nini? Hakikisha unanitafuta. Ni kiroho, ni ndoto, ni hatima yako, ni namna ya kugundua wewe umeitwa kufanya nini duniani. Unahitaji kuwa kiongozi mwenye impact kubwa duniani. Unahitaji mahusiano yako yapone, ndoa yako ipone na upate mwenzi kirahisi. Ni nini unataka kwenye maisha? Ni mtu ambaye unapitia maumivu ya mapenzi. Hayo yote yataisha, utafanikiwa kirahisi, utakuwa nyota. Unachotakiwa, anza kumwamini Yesu Kristo 100% kwamba anaweza, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. Nawapenda sana. Yesu anawapenda sana. Roho Mtakatifu anawapenda kuliko kitu chochote. We love you. God bless you in Jesus name.